Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, ameweza bwana kuona interview ambayo ameweza kuifanya Kusa na kudai kwamba yeye hawezi kupangiwa maisha na mwanamke. Aunty Ezekiel atabaki kuwa mwanamke wake na Ruby atabaki kuwa na mzazi mwenzake. So kama kuna kolabo kati ya Ruby na Kusa, anasema hiyo lazima itoke. Anasema Aunty Ezekiel hawezi kumwingilia Kusa kwenye kazi zake. Kwa hiyo yeye anadai kwamba kolabo lazima itoke. Aunty Ezekiel atake asitake, ugomvi wao wasiuingize kwenye kazi zake Kusa. Sasa baada ya Kusa kuwa amesema hivyo, Juma Lokole amekuja na kupost hiyo interview ambayo Kusa akiongea.
Kana collab haitaweza kutoka.
Kwa nini?
Sasa si tumeona bi mkubwa akapiga block.
Mkubwa akapiga block vipi? Lakini mimi ninafanya kazi na mimi ni mwanaume pia. Kwa hiyo hamna kinachoshindikana kwenye kazi. Mimi mama Nono hawezi kunicontrol, ni mwanamke wangu, atabaki kuwa mwanamke wangu. Na muda mzee akiamka ananisalimia, ule shikamoo baba. Hana hiyo kauli kwangu ya kuniambia kwamba wewe fanya hiki afa iko sawa nikafanya. Kwa hiyo kazi itafanyika
Atake asitake.
So baada ya kuwa amesema hivyo, Juma Lokole akaja akasema kwamba ina maana Kusa anataka kushindana na mke wake Mama Nono. Anasema kama familia hatutaki mambo ya korabo, ya collaboration. Jamani alivyoiandika. So huyu hapa anasema Juma Lokole kwamba ina maana Kusa anataka kushindana na mkewe ambaye ni Mama Nono. Kwamba Mama Nono yeye akasema hakuna kolabo kutoka. Mama Nono kasema hakuna kolabo kutoka. Lakini Kusa anasema kolabo lazima itoke iwe isiwe. Sasa comment za waja hapa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambako huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba collaboration shikamoo Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anaona Mama Nono kalaiki, lakini haja comment, hajapenda. Kwa sababu kwamba subiri afike nyumbani kama atasema aliyoyasema. Huyu akaja akasema pia kwamba kama mkeo ni, anasema kwamba kwani mkeo ni nani? Kwamba kwani mkeo ni nani? Si Kusa anafanya kazi. Wewe waacha ujinga bwana, pumbavu zako. Wacha kuingilia mambo ya watu. Aunty Ezekiel amzuie Kusa kufanya kazi kama nani yeye? Naona bwana. So huyu hapa maana yake anamwambia Juma Lokole kwamba kwani mkewe ni nani? Kwani mkewe ni nani? Sasa kwamba hiyo ni kazi. So Aunty Ezekiel hana mamlaka kumwingilia Kusa kwenye kazi. Naona bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba ila Kusa naye jamani, kwa sababu kwamba hadi wanaume wameanza kufanana, hadi wameanza kufanana na Mama Nono, kwa sababu kwamba hiyo ndo maana halisi ya wanaume. Na yeye akaja akasema kwamba usikute kiki tu Mama Nono na mama, kwamba Mama Nono na Mama Nunu kugombana. Yeye akaja akasema pia kwamba sasa yeye ni mwanaume halisi na sio shoga. Lushoto oye. Yakaja akasema shikamoo baba. Kwamba bwana Aunty Ezekiel sometimes waga anaamka asubuhi kila siku anamsalimia shikamoo baba. Huyo akaja akasema marhaba mwanangu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba endelea kufia meni mdogo wangu. Yakaja akasema mishavu kama mimba ya chura. Kwa sababu kwamba huo ndo wanaume Juma Lokole. Kwa sababu kwamba nimeipenda hiyo, Aunty Ezekiel ana hali gani huko? Kwa sababu kwamba kwa nini bibi mkubwa? Kwa nini bibi mkubwa jamani? Kwa sababu kwamba mzuri sana anti. Yakaja akasema na itafika kama shabiki zao Ruby na Kusa. Na itafanyika kama shabiki zao Ruby na Kusa. Kwa sababu kwamba safi kabisa Kusa, bibi sijui ataweka wapi sura yake. Yakaja akasema pia kwamba huo ndo wanaume sasa. Mwanaume anatakiwa asimame kama mwanaume. Kwa sababu kwamba anajikweza tu hana lolote. Kwa sababu kwamba comment za waja kwamba akifika getini anapokewa na kofi na kichwa. Yakaja akasema safi kwanza kana hasa kwamba kwanza kana vishilingi 200 vinamtosha, asikubali kupangiwa. Mwingine pia akaja akasema DJ niletee Ruby singeli ya oya wahuni, niwape story ya Hasani. Akaja akasema Kusa amesema hata kama amefungwa akaona voice yake kwamba hata kama amefungwa akaona voice ya kiume. Akaja akasema leo kajikaze ili aonekane mwanaume, akirudi nyumbani ajisweke kwenye kabati aliye kwanza. Akaja akasema Ruby ataingia uwanjani na nyimbo zake na nyimbo yake ambayo inaitwa unajikuta wewe nani, tumpe uwanja Ruby. Akaja akasema kwamba mimi nataka kujua hiyo saluni ipo wapi. Akaja akasema pia kwamba alafu mwamba huyu Kusa anataka kufanana sana na Mama Nono, au ni macho yangu, maana wote wana mashavu. Akaja akasema kwamba eti bibi mkubwa ya anasema Allah nijalie nizae kizazi kizuri, maana watu wazima wanagombana na watoto wadogo kugombania bwana kisa uzuri. Kwa sababu kwamba nimependa majibu ya Kusa na Wema. Anasema kwamba kila mtu abaki kwenye nafasi yake, mapenzi yawekwe mbele, kwamba mapenzi yawekwe mbele na kila kitu wamwachie Mungu. Akaja akasema pia kwamba huyu anasemaje, huyu kazaa na Ruby, acheni chuki. Mnataka mtoto akikua aone baba yake alikataa kuimba na mama yake, acheni kutengeneza chuki. Akaja akasema pia kwamba Baba Nono leo ameongea kiume, kwa sababu kwamba Juma Lokole vya mshangaza, sababu kwenye grupu la wanaume alileft zamani akajoini upinde, anasema lazima ashangae. Akaja akasema kwamba kama huyo mwandishi kamalizia yeye, kasa kwamba nyumbani sasa zuzu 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 bwege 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 osha vyombo. Kasa kwamba mbona mwanzo akanipa mashaka lukamba lipsi na macho. Kwamba mbona mwanzo akanipa mashaka kulamba lipsi na macho. Okay. Anasema kwamba sasa mwishoni nikasema kidume hiki hapa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.